Alipoendelea kwenye huduma, hata kulipotokea vikwazo, kulipotokea mambo ya kumkatisha tamaa, kulipotokea vitisho vya kujaribu kumuua, yeye alisimama akasema, mimi niko tayari hata kufa kwa ajili ya jina la Yesu. Alikuwa yuko tayari kulipa gharama. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo yanaonyesha kwamba huyu mtu anajitambua, kwanza ana uwezo wa kuishindania imani, ana uwezo na kuwa tayari kulipa gharama. Lakini jambo la tatu, anakuwa ni mtu wa kutojirahisisha na kuhakikisha anatumia vizuri alicho nacho, alichopewa na Mungu. Tuko pamoja? Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, unapookoka unakuwa na kitu cha ziada, kitu cha tofauti ambacho watu wengine hawana. Unapewa au unapokea kitu maalum, kitu special, na hicho kitu ambacho umekipokea utakiwi tena kuishi yale maisha ya kale ambayo ulikuwa unayaishi, kwa sababu maandiko yanasema kwenye Wakorintho wa pili 5:17 yanasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Unaona, mwanamke Msamaria alipokea kitu kipya na kujirahisisha tena kwenye yale maisha ya zamani, kwenye yale maisha ya kale ya ukahaba ambayo alikuwa nayo, lakini alienda kuwashirikisha na kutoa kile kitu alichokuwa nacho, alichokipokea, kile kitu kipya alichokipokea, akaamua kuwashirikisha watu wengine. Kwa hiyo hakujirahisisha tena kama alivyokuwa anajirahisisha katika mambo ya ukahaba na uasherati, na akahakikisha kile alichokipokea anakitumia vizuri, anawashirikisha wengine. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 11, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 11 mstari ule wa 9 mpaka wa 11 tunasoma hivi. Tunasoma habari za huyu shujaa wa imani ambaye ametajwa pia kwenye Waibrania 11. Ametajwa kule tulikosoma. Anaitwa Yefta. Anasema hivi: basi Yefta akatuma wajumbe waende kwa mfalme wa wana wa Amoni, akasema, je, wewe una nini nami hata umenijilia kupigana juu ya nchi yangu? Mfalme wa wana wa Amoni akawajibu hao wajumbe wa Yefta, kwa sababu Israeli waliitwaa nchi yangu hapo walipokwea kutoka katika nchi ya Misri, tokea Arnoni mpaka Yaboki na hata Yordani. Basi sasa rudisha hizo nchi tena pasipo matata. Yefta akatuma wajumbe mara ya pili waende kwa huyo mfalme wa wana wa Amoni, akamwambia Yefta akwambia hivi, Israeli hakuitwaa nchi ya Moabu wala nchi ya wana wa Amoni. Lakini hapo walipokwea kutoka Misri na Israeli walienenda katika bara hata kufikiria bahari ya Shamu na kufikiria Kadesh. Nimesoma mbele, panapohitajika ni hapa, nitasoma. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Sikiliza, hapo ndipo ambapo nimelenga. Nimekosea kidogo kusoma, nimeenda mistari ya mbele zaidi, lakini ninalenga kwenye huu mstari, kuna kitu utapata hapa.
Anasema basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Unajua hapa kwa sababu kulikuwa na vita, tunaona hawa wazee wa Israeli wakakaa, walikuwa kila wakifanya vita wanashinda, lakini wakakaa wakaangalia ni mtu gani ambaye anaweza akatusaidia katika vita hivi. Na huyu Yefta alikuwa ameonekana kama yeye ni mwana wa Aramu, yani wale watoto wa kambo wale ambao wanadharauliwa. Hata kwenye ile familia anaambiwa, wewe sio mtoto wa hii familia, wewe ni mtoto wa nje huko. Kwa hiyo alikuwa ametengwa, Yefta alikuwa ametengwa na ndugu zake. Lakini sasa kumetokea hili hitaji, wanatafuta mtu wa kuwapigania katika vita vyao. Sasa wanaona mtu ambaye anaweza kuwapigania ni Yefta, huyo huyo aliyekataliwa na aliyedharauliwa. Unajua hata kama watu watakukataa, Mungu hajakukataa. Na Mungu ana kitu kwa ajili yako. Na Mungu kuna kitu ambacho amewekeza kwa ajili yako. Hata kama ukikataliwa na watu, kama huyu Yefta aliyekuwa amekataliwa, lakini alikuwa na kitu cha ziada. Ndio maana tunaona hao wazee wakakiona kwamba huyu Yefta, pamoja na kwamba watu wanasema sijui ni mtoto wa kambo, ni mtoto wa nje, alizaliwa nje ya ndoa, lakini ana kitu ambacho Mungu ameweka, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sasa Yefta baada ya kupelekwa hizi habari akaona hiyo ni fursa, akaona asijirahisishe. Sasa anawaambia hawa wazee kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Anasema sawa, mimi niko tayari kwenda kwenye hiyo vita ya kupigana na wana wa Amoni, lakini sitaki tu mnitumie tu. Unajua kuna watu wengine wanatumika tu kwa faida za wengine. Yaani mtu anatumiwa kwa faida ya mtu mwingine, anatumiwa tu, yaani anatumika, hana faida yoyote. Yeye hapati faida yoyote. Lakini hapa huyu Yefta anawauliza swali kama swali ambalo Petro alimuuliza Yesu. Petro anamuuliza Yesu, anamwambia sisi tumeacha kila kitu tukakufuata, tutapata nini basi? Sasa na hapa Yefta ajirahisishi. Ajirahisishi, yani anajua hicho anachokwenda kukifanya anahatarisha maisha yake. Kwenda vitani ni kuhatarisha maisha yake, anaweza hata akauawa huko vitani, lakini anasema nikifanikiwa katika hivi vita nikawashinda wana wa Amoni, mimi mtanifanya mimi kuwa kiongozi wenu, nitakuwa kwenye ile nafasi ya juu. Anaweka mkataba nao, hataki kwenda kienyeji. Unajua watu wengi wanadhulumiwa kwa sababu ya kutokuwa na mapatano ya kabla, kutokukubaliana, kutokuweka mkataba. Kwa hiyo mtu anajirahisi, anasema bwana, mimi nitafanya tu kazi, utanipa chochote utakachonipa. Sasa watu ni wabaya, mpendwa, sio watu wote wana roho njema kama wewe. Kuna watu ni wabaya, yaani kuna watu wana roho mbaya, kuna watu ni mali zao zinatokana na dhuluma. Anasema, anauliza atafanyiwa nini mtu atakayewaondolea aibu hii Israeli? Kwa sababu Goliath kwa siku 40 anaendelea kuwakutamba na kuwatukana watu wa Mungu, mpaka anamtukana hata Mungu. Lakini Daudi alipofika kwenye ule uwanja akaona hili ndilo linalowasumbua. Mbona inawezekana kumwangusha huyu Goliathi? Mbona inawezekana kumuua huyu Goliathi? Anasema hivi, huyu Goliathi ni nani hata yatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Huyu Goliathi Mfilisti asiyetahiriwa ni nani hata yatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Kabla ya kwenda anaambiwa kwamba mtu atakayemuua Goliathi atatajirishwa na mfalme, lakini ataozwa pia kwenye ukoo wa mfalme. Na ukishaoa kwenye ukoo wa mfalme, ina maana na wewe umekuwa kwenye ule ukoo, umeingizwa damu yako, na wewe umeingia kwenye ukoo wa mfalme. Sasa anasema baada ya kuambiwa hivyo vitu vyote, anasema, anamwambia mfalme Sauli asizimie mtu awaye yote, mimi nitakwenda kukabiliana na huyu Mfilisti. Lakini baada ya kuwa amefanya nini? Amejua kitu atakachokipata. Haleluya! Kitu ambacho Mungu amekupatia ni cha thamani sana. Sema wewe unaweza usijue thamani yake, lakini Yefta alijua thamani ya kile kitu alichokuwa nacho. Na Yusufu ndo amefanyika msaada wa kuwalisha nani baba zake na ndugu zake wote, hata wale waliomuuza akawalisha, akawapa chakula kaka zake na ndugu zake na familia yao yote. Maandiko yanasema akawalisha kwa sababu alikuwa na kitu. Anasema wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa. Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walioinunua. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao. Unaona? Na tunaona akauza sasa, akawa anauza kipindi cha njaa, akauza, watu wakanunua mpaka wakaishiwa na fedha. Sikiliza sasa Yusufu ambavyo hakujirahisi. Anasema fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwani kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Ingekuwa ni mimi, kwa sababu ya huruma, ningewahurumia, ningesema kweli ninyi mmemaliza fedha zenu, chukueni tu chakula kwa sababu mmeishiwa. Na unaona wanamwambia kabisa kwamba kwa nini tufe na njaa. Lakini angalia Yusufu ambavyo hakujirahisisha. Anasema Yusufu akasema, toeni wanyama wenu. Yusufu anajua bado ana kitu hapo, sio watu wa kupewa bure. Na Yusufu anawaambia hivyo kwa sababu hakuna kitu cha bure. Unajua hakuna kitu cha bure hapa duniani. Na vitu vingi vinavyotolewa bure vinatolewa na shetani. Na shetani anapotoa kitu bure anakuwa na sababu. Na ndio maana Yesu aliepuka yale ambayo shetani alikuwa anamwambia alipokuwa pale nyikani. Anamwambia ukinisujudu tu nitakupa hivi vitu vyote. Unaona? Anampa vitu ili yeye aabudiwe. Unaona? Hakuna kitu cha bure. Sasa Yusufu akasema, toeni wanyama wenu nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu, kama fedha zenu zimekwisha. Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu. Yusufu akawapa chakula badala ya farasi na badala ya kondoo na badala ya ng'ombe na badala ya punda, naye akawalisha chakula badala ya wanyama wao wote mwaka ule. Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu. Sasa wanaona, unaona wanasema kwamba wanyama wote tumeshawaleta kwako, sisi hatuna tena hata mnyama yeyote. Akikusalia kitu mbele ya bwana wetu, ila miili yetu na nchi zetu. Kwa nini tufe mbele ya macho yako sisi na nchi yetu? Utununue sisi Na nchi yetu kwa chakula, na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao. Kisha utupe mbegu tuishi, wala tusife, wala nchi yetu isipotee. Basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri, maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake, kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana, nchi ikawa mali yake Farao. Yaani hapa nataka uone tu jinsi Yusufu ambavyo hakujirahisisha. Unajua kuna huruma nyingine huwa tunazifanya sio huruma za Mungu, ni huruma za kibinadamu. Wakati mwingine tunawaendekeza watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi, tunawasaidia. Kuna watu wengine ni vijana lakini ni ombaomba, wanaishi kwa kuombaomba. Sasa mimi nafikiria hivi, kweli kama wewe bado kijana na una nguvu na unaishi kwa kuombaomba, wakati kuna wazee wanaoombaomba, hivi uzee wako utakuwaje? Hivi umewahi kufikiri kama mtu anaona kwamba maisha ya kuombaomba, maisha ya utegemezi, maisha ya kutokufanya kazi, kama yeye anaona kwamba ni sawa, wakati bado ana nguvu, wakati bado ni kijana, wakati huko mtaani kuna wazee wanaoombaomba. Sasa hebu fikiria maisha ya huyo mtu, huyo kijana, kama Mungu anampa uzima akawa mzee, itakuwaje? Hebu just imagine, hebu fikiria. Hebu jaribu kufikiria. Ni kwa vyovyote maisha yake yatakuwa ni mabaya tu. Unajua wakati mwingine tunawaambia watu ukweli unaouma, lakini ili uwasaidie. Sasa unaona Yusufu hapa, watu wangesema wewe sio mtu wa Mungu. Unaona wangeweza kusema tu wewe sio mtu wa Mungu. Wewe unaona kabisa huna hata huruma. Tumeuza ng'ombe zetu, tumeuza kondoo zetu, tumeuza ngamia zetu, na sasa hatuna kitu chochote, na tumekuja utufanye sisi kuwa watumwa tu ili tusife njaa. Lakini Yusufu anawaambia bado mnayo mashamba. Mashamba yenu yote tutathamanisha kwa chakula. Na maandiko yanasema nchi yote sasa ikamilikiwa ikawa ya. Ina maana sasa wao kama ni ardhi mpaka wafanye nini? Wakodi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hapa ninataka uone thamani yako, ujitambue na usijirahisishe. Inashangaza hata mabinti na vijana wanaoanguka kwenye zinaa. Lakini tunaona Yusufu yeye hakujirahisisha. Alikuwa kwenye mazingira mazuri, alitengenezewa mazingira mazuri na mke wa Potifa ya kufanya zinaa. Alipewa kila namna ya ushawishi. Lakini Yusufu alisimama akasema, nimtendeje uovu huu? Kwa nini nimtende Mungu uovu huu? Nimkosee? Kwa nini? Hakutaka kujirahisisha, na kutotaka kujirahisisha iligharimu maisha yake. Akakaa jela miaka 12 kwa sababu tu ya kutotaka kujirahisisha. Lakini sasa hivi hata watu ambao wanakiri ya kwamba wanamjua Yesu, vijana na mabinti, wanajirahisisha tu, wanaanguka kwenye zinaa kama mchezo. Kwenye kwaya humo ndio kuna zinaa za ajabu, kwa sababu watu hawajitambui. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo unaona Yefta hakujirahisisha. Na ukiendelea kusoma unaona kwamba alienda kwenye ile vita akapiga, wakakubali wale wazee kwamba watamfanya kuwa kichwa. Akaenda akapigana ile vita akashinda, na yeye ndio akawa kiongozi wao, akawa kichwa chao, akawa kiongozi wao. Haleluya. Sasa kutoka kwa mtu aliyekataliwa, kutoka kwa mtu aliyedharauliwa hadi kuwa mfalme, Mungu akamwinua kwa sababu tu alijitambua, alitambua kitu alichonacho. Maandiko pia yanasema baada ya Petro Na Yohana kupokea Roho Mtakatifu ile siku ya Pentekosti. Siku nyingine kwenye ile sura ya 3 alipoenda hekaluni, kulikuwa na kiwete amekaa siku zote pale, hana msaada wowote. Kazi yake ni kuomba tu, anatupiwa vijisenti. Lakini siku hiyo kwa sababu Petro na Yohana wamejitambua, wanafika pale mlangoni wanasema, sisi tunajitambua na tuna kitu ambacho ni zaidi ya fedha na dhahabu, na hicho kitu ndicho tutakachokupa leo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Maandiko yanasema yule kiwete viungo vyake vikafunguliwa, vikalegezwa, akasimama, akaanza kurukaruka na kumsifu Mungu, akaharibu hata utaratibu wa ibada ambao ulikuwa unaendelea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo jingine linalowezesha kutimiza wokovu ni kuchukua au kufuata mwelekeo mpya wa Mungu anaotaka uchukue. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9 anasema aliyezaliwa na Mungu haendelei katika dhambi, atendi dhambi. Tafsiri ya Kiingereza haendelei katika dhambi. Yaani mtu anapokuwa ameamua kuokoka anabadilisha mwelekeo. Haleluya. Anachukua mwelekeo mwingine, anachukua njia nyingine, sio zile njia za zamani alizoziendea. Ni sawasawa na wale mamajusi walipokwenda kumwona Yesu, walipita kwa mfalme Herode. Na yule mfalme Herode kwa sababu alikuwa na hila, akawaambia kwamba mtakapoenda kule mkimkuta huyo mtoto mrudi mniambie na mimi nikamsujudie. Kumbe yeye alikuwa na hila, lakini ile hila ikajulikana na Mungu, na Mungu akawaonya wale mamajusi kwa njia ya ndoto, akawaonya akawaambia, msimrudie Herode, msirudi na ile njia mlioijia, ile njia ya Herode, msirudi kule, kwa sababu Herode amekusudia kumwangamiza nani? Yesu. Na maandiko yanasema baada ya wale mamajusi kuonywa, wakarejea kwa njia nyingine. Ina maana walichukua na kufuata mwelekeo mpya ambao Mungu alitaka wafuate. Na tunaona au mamajusi waliamua kumtii Mungu na kuacha kumtii mfalme Herode. Na hiyo inaonyesha ya kwamba Mungu ndiye anayepaswa, watu ndio wanaopaswa kumtii yeye kwanza kabla ya wafalme wa dunia hii. Kama wafalme wa dunia hii wanapingana na kile ambacho Mungu anataka wakifanye, watu wanatakiwa kumchagua Mungu na kumtii Mungu. Ndio maana hata kanisa la siku za kwanza walipokuwa wanazuiwa kuhubiri kwa jina la Yesu, wakasema, je, tuwatii ninyi au tumtii Mungu? Wakasema sisi imetupasa kumtii Mungu na wala sio wanadamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mamajusi walimtii Mungu kwanza bila kumwogopa mfalme Herode. Lakini jambo jingine linalowezesha kutimiza wokovu wako mwenyewe kwa kuogopa na kutetemeka ni kutoutupa ujasiri wako wenye thawabu. Haleluya. Waebrania 10:35-36. Waebrania 10:35-36. Tunasoma hivi: basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anasema msiutupe ujasiri wenu kwa sababu una thawabu kubwa. Yaani anasema mnahitaji nini? Saburi. Yaani kuna mambo ambayo ulikuwa na ujasiri nayo, Ulikuwa unaamini ya kwamba haya ndiyo mapenzi ya Mungu, lakini kunaweza kutokea kuchelewa, kunaweza kutokea kukawia, na maandiko yanasema Mungu hawai wala hachelewi. Sehemu nyingine anasema kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000 na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Sasa maandiko yanasema katika siku hizi za mwisho, maandiko yanasema kwamba watu wengi watakuja na dhihaka zao wakisema, iko wapi ile ahadi? Watu wanasema kila siku mnasema Yesu amekaribia, Yesu anarudi, mbona haji? Sasa wengine wanaweza wakautupa nini ule ujasiri wao wa imani waliokuwa nao, vile walivyokuwa wanaishindania imani, wakaanza kurudi nyuma katika kuishindania imani. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo yanaweza kutufanya tukatimiza wokovu wetu ni pale tunapokuwa tunang'ang'ania ule ujasiri, hatuutupi ule ujasiri, hatuachi ule ujasiri na kuendelea kuishindania imani. Hiyo ni tabia moja ya kutimiza wokovu wako mwenyewe kwa kuogopa na kutetemeka unaposikia neno la Mungu. Lakini kuna ambayo ina vipengele hivyo ambavyo tumeviona. Lakini tabia na sifa nyingine ni kusimama na kuishi katika mwamba ambao ni neno la Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ile Mathayo 7:24-25 Yesu anasema, basi kila ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye busara au akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Pepo na mvua zilipoipiga ile nyumba, ile nyumba ikastahimili, haikuweza kuanguka, ikaendelea kusimama kwa sababu imejengwa juu ya mwamba. Lakini pia kwenye Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 8 mpaka wa 9 tunasoma hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Yakobo pia 1:22-25 tunasoma hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wameimba wimbo ambao unalenga hii point. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaonyesha msimamo wapi? Jambo la kwanza ni msimamo, unaonyesha msimamo wa kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na kisha jirani yako. Ukisoma kwenye ile Luka 10:27 tunaona Yesu anamwambia yule kijana kwamba mpende Bwana Mungu wako Kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, lakini pia mpende jirani yako kama nafsi yako. Unapofanya hivyo, unapompenda Mungu kwa upendo wa kwanza, unapomtanguliza Mungu, unaonyesha msimamo na kwamba umesimama katika neno la Mungu. Lakini pia jambo jingine linaloonyesha msimamo ni kutokuwa na unafiki au kutokuwa mnafiki. Kwenye ile Luka 12 mstari wa kwanza na wa pili, hata wakakanyagana, alianza kuwaambia wanafunzi wake kwanza. Alianza kuwaambia wanafunzi wake kwanza kabla ya watu wengine. Anawaambiaje? Jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Na hapa watu wengine hawakuelewa aliposema chachu, wakafikiri ni ile chachu ya mikate, lakini kumbe alikuwa anazungumzia mafundisho ya hawa waandishi na Mafarisayo. Aliona kwamba ni chachu mbaya, na maandiko yanasema chachu kidogo huchachua donge zima. Na hiyo chachu ilikuwa ni nini? Aliiweka wazi, anasema ni unafiki. Mstari wa pili anasema, lakini hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mliyoyasema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Haleluya! Sasa tunaona hapa Yesu anawaonya wanafunzi wake ya kwamba ili waweze kuwa na msimamo hawatakiwi kuwa na unafiki kama wale Mafarisayo. Tunashirikiana naye tena, tukienenda gizani twasema uongo, hatuifanyi iliyo kweli. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo jingine linaloonyesha msimamo ni kutokuwa katikati. Kutokuwa katikati, yani watu wanasema anakuwa neutral. Yaani kuna pande mbili, upande huu na upande huu, lakini mtu anaamua kusimama katikati. Yaani haeleweki anaenda wapi. Ndio hilo swali kwenye wimbo sasa wanauliza, msimamo wako ni upi? Mbona ueleweki? Msimamo wako upi? Mbona ueleweki? Kwa Mungu upo na kwa shetani pia upo. Na Biblia inasema hamwezi kutumikia mabwana wawili. Biblia pia inasema hamwezi kukinywea kikombe cha Mungu na kikombe cha mashetani. Hamwezi kuwa kwenye meza ya Mungu na meza ya mashetani. Lakini kwenye Ufunuo pia anasema kwa kuwa una uvuguvugu, sio baridi wala sio moto, nitakutapika. Mungu anasema unanipa kichefuchefu, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Na kwenye Waebrania anasema ni jambo la kutisha mtu kuanguka kutoka katika mikono ya Mungu. Hivi ukitapikwa na Mungu utakuwa mgeni wa nani? Yaani Mungu amekuacha. Utakuwa na tatizo. Utapata matatizo ambayo utapendezwa nayo. 5:18 anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi bali hujilinda, na yule mwovu hawezi kumgusa, hawezi kumgusa. Ndivyo Biblia inavyosema, shetani hawezi kumgusa. Na kwenye ile Mithali 4:23 anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa hiyo anajilinda kwa kufanyaje? Kwa kulinda moyo wake. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemichemi za nini? Za uzima. Lakini Sifa nyingine au tabia nyingine ya mtu anayejitambua au matokeo mengine yanayojionyesha ni kwamba huyu mtu atakuwa anamjua Mungu wa pekee wa kweli kwa kuwezeshwa na Mungu mwenyewe. Unajua, kumjua huyu Mungu wa kweli ni mpaka Mungu akuwezeshe. Nisikilize mpendwa, ndio maana watu wengi hawamjui Mungu wa kweli, wanaendelea kuabudu miungu mingine, ni kwa sababu hawajawezeshwa na Mungu mwenyewe. Kwenye ile Yohana 17 mstari ule wa 3 tunasoma hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lisema kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Ukisoma kwenye Mathayo 16:17, Mathayo 16:17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Sasa hapo unaona Petro aliulizwa swali na Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba watu wanamsema yeye ni nani Yesu. Lakini Petro alijibu jibu sahihi kwamba Yesu ni Masihi, ni mpakwa wa mafuta wa Bwana na ni Mwokozi wa ulimwengu. Na baada ya Yesu kutoa hilo, baada ya Petro kutoa hilo jibu ambalo lilikuwa ni sahihi, Yesu anamwambia Petro, sio nyama na damu zilizokufunulia, bali ni Baba yangu wa mbinguni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kinachoonekana hapo ni kwamba Petro ameweza kumjua Mungu kwa sababu amepata ufunuo wa Mungu kutoka kwa Mungu. Kwenye ile Matendo 17:26, Matendo 17:26 na 27, Matendo 17:26 na 27. Haleluya. Tunasoma hivi: naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa awi mbali na kila mmoja wetu. Anasema watu wanaomtafuta Mungu sio rahisi kumpata. Yaani sawasawa na mtu anayepapasa papasa. Wanamtafuta, yani kupapasa papasa una uhakika. Labda ni hapa, labda ni hapa, labda ni hapa. Lakini sisi ambao Mungu ametusaidia tumeweza kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Tumewezeshwa na Mungu. Haleluya. Na hiyo ndiyo maana ya nini? Ya neema. Ukisoma kwenye kitabu cha Nabii Isaya, Nabii Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 3. Nataka tu uone kwamba neema ya Mungu ndio ambayo imetuwezesha. Haleluya. Isaya 1:3. Haleluya. Tunasoma hivi: ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Unaona? Sasa kwenye kumjua Mungu Jinsi watu walivyopotoka na kuasi, Mungu anasema hata ng'ombe anajua nini? Anajua, anamjua bwana wake na anajua hata chombo cha kulia. Lakini anasema watu wangu hata hawafikiri. Na ukisoma kwenye Yeremia 9, mstari ule wa 3 na ule wa 6, Yeremia 9:3-6. Yeremia 9:3-6. Hiyo nani? Punguza, inakuwa juu sana. Kubwa hivyo. Kwa Mungu. Haleluya. Hiyo kwa mtu anayejitambua inakuwa rahisi kuongozwa na Roho wa Mungu. Yaani Roho wa Mungu anakuongoza. Ukisoma habari za Filipo, aliongozwa kwenda kumshuhudia yule towashi, na akamshuhudia na yule towashi akaweza kuokoka. Haleluya.
Amen.
Roho wa Mungu alimuongoza. Lakini huwezi kuongozwa na Roho wa Mungu kama wewe hujitambui. Kama wewe hujitambui. Filipo aliongozwa na Roho wa Mungu kwa sababu alikuwa anajitambua. Alikuwa anaelewa anachotakiwa kufanya. Kama kwenye mfano ambao niliutoa, ningekuwa nina uhakika kwamba hiyo ni sauti ya Mungu inayoniambia niongeze hizo kilo 2, ningeongeza. Lakini mimi nilichukulia kwamba ni mawazo yangu. Na nikashindwa kutii. Lakini kumbe Mungu anatuongoza. Lakini jambo la mwisho sasa ambalo ni la kumalizia, faida au matokeo ya mtu anayejitambua au tabia ya mtu anayejitambua ni kuwa na uwezo wa kujisimamia au kusimama kwa miguu yako mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hakuna kitu kizuri kama una uwezo wa kujisimamia mwenyewe. Kama una uwezo wa kusimama kwa miguu yako na kutokuwa tegemezi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ezekieli 2 mstari ule wa kwanza na wa pili tunasoma hivi: akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema naye. Kwa maneno mengine, asiposimama kwa miguu yake, inawezekana Mungu asiseme naye. Sijui kama tunaelewana. Mungu hapa anamwambia Ezekieli, jambo la kwanza anamwambia asimame kwa miguu yake. Na Mungu akishaona amesimama kwa miguu yake ndipo atasema naye. Ukisoma habari za Musa alipotokewa kwenye kichaka kinachowaka moto, maandiko yanasema Musa akasema, nitageuka niyaone maono haya makubwa. Yaani akasema nione kitu gani hapa kinaendelea. Na maandiko yanasema Mungu alipoona Musa amegeuka ndipo aliposema naye. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mtu anayejitambua au mwamini anayejitambua akifanya kinafungua mlango wa Mungu kusema naye. Kinafungua mlango wa Mungu kumwelekeza. Lakini kabla ya kufanya hicho kitu, na hicho kitu ni cha mtu yeye mwenyewe, ndio maana Ezekieli anaambiwa simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Ni kitu ambacho ni cha wewe na Mungu, sio cha mtu mwingine, sio cha wewe na mume wako, sio cha wewe na watoto wako, ni cha wewe mwenyewe kufanya uamuzi.
Haleluya. Mstari wa pili anasema, na aliposema nami roho ikaniingia. Haleluya. Mungu asemi tu maneno matupu, lakini anasema na roho ya kukuwezesha. Anasema aliposema nami roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unajua kuna msemo anasema akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Sawa? Yaani sio kila kitu utakachokuwa unaambiwa unafuata. Unaweza ukaburuzwa. Unaona Meshach, Shadrach na Abednego, maandiko anasema yule mfalme akasimamisha sanamu. Akawaambia Meshach, Shadrach na Abednego waiabudu ile sanamu. Atakayekataa kuiabudu hiyo sanamu atatupwa kwenye moto. Lakini Meshach, Shadrach na Abednego wakaamua kusimama kwa miguu yao. Hawakufuata mkumbo. Wakati watu wengine wote wanasema ya kwamba sisi tutaiabudu hii sanamu. Ile filimbi na tarumbeta ilipopigwa, watu wote wanapiga goti kwa ile sanamu, wanasujudu ile sanamu. Lakini Meshach, Shadrach na Abednego na wenzake hawakukubali kuisujudu ile sanamu. Tunaishi katika kipindi ambacho watu wanafuata mkumbo. Na maandiko yanasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure, huku ikiwa ni madanganyo matupu. Kwa hiyo kipindi tulicho nacho, watu hawawezi kusimama kwa miguu yao kulingana na imani yao ambayo ni imani ya kweli kwa Mungu wa kweli, lakini na kusimama kwa neno la Mungu, lakini wanasimama kwa kufuata mkumbo. Yaani wanaishi kwa kuangalia upepo unaenda wapi. Wakiona upepo unaenda hivi, wanaendana nao. Wakiona huyu kiongozi anataka hivi, wanaendana naye, hata kama yale anayoyataka ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Wanafuata mkumbo. Badala ya kusimama kwa miguu yao, wanasimama kwa kuangalia upepo unaendaje. Badala ya kuangalia neno la Mungu linavyosema, wao wanaangalia upepo. Wanafanya kile ambacho wanadamu wanafanya, lakini wanasahau kitu kimoja, ya kwamba hawa wanadamu wanabadilika. Wanabadilika kila siku, wanadamu wanabadilika. Na ndio maana maandiko yanasema ni heri kumtumaini Mungu kuliko kuwatumainia wakuu. Na ndio maana unaona labda utawala unapobadilika, yaani hao kwa sababu wanafuata upepo, unaona unafiki wao. Huku walikuwa wanamuunga mkono huyu kwa maneno yake ambayo pengine hayaendani na neno la Mungu, lakini utawala umebadilika, wanageuka tena huku, hata kama kile huyu anayetawala tena anakuwa na jambo jingine ambalo wao wenyewe walikuwa wameliunga mkono hapo kwanza. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ni kukosa uwezo wa kujisimamia. Ni kushindwa kujisimamia. Lakini tunaposoma pia kwenye Danieli 3 ule mstari wa 16 mpaka 18. Danieli 3 16 18. Tunasoma hivi. Ndio hizo habari za kina Danieli. Haleluya.
Meshach, Shadrach na Abednego. Ni habari za kina Shadrach, Meshach na Abednego. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego ili kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako ule wa moto ulio ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego. Unaona? Yaani hapa mfalme akachukua wale watu wake anaowategemea, sijui ni makomando au mabausa wa namna gani, ndio wamesema wafungeni hawa kamba mkawatupe kwenye tanuru la moto. Lakini unaona huyu mfalme alipata hasara ya hao makomando wake au mabausa wake, alipata hasara, aliwapoteza. Sababu maandiko anasema ule mwako ulikuwa mkali, ukawafuata kule kule walikokuwa mbali, wanawatupa Meshach, Shadrach na Abednego, wakawatupa, lakini ule moto ndio ukawamaliza wao. Lakini mfalme alipoangalia kwenye tanuru la moto akaona Meshach, Shadrach na Abednego wakiwa salama, na ameongezeka mtu mwingine mle ndani. Mfalme anasema kama mwana wa miungu ambaye alikuwa ni Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hayo ndio matokeo ya mtu anayejitambua, anakuwa na hizo tabia ambazo tumeweza kuziona, na kama anakuwa na hizo tabia, basi na yeye aze jina langu kwa sababu ya kile ambacho kimetokea baada ya kujitambua. Na Mungu alibariki neno lake, tumeweza kusimama. Haleluya, haleluya. Kusudi la somo hili ni kunitaka mimi, kukutaka wewe uweze kujitambua na kuishi maisha yale ambayo yanampendeza Mungu, kwa sababu Mungu amekupa neema hii ya kumjua yeye Mungu ambaye watu wengi hawamjui. Na ndio maana mwimbaji mmoja akaimba, ni furaha kumjua Bwana, maisha yale yanayompendeza. Tunapoimba huu wimbo, hebu tafakari juu ya watu ambao tumesoma habari zao katika Biblia, kina Meshach, Shadrach, kina Abednego, kina Yusufu, watu wengi mashujaa wa imani, kina Yefta, ambao walikuwa na furaha ya kumjua Bwana, walikuwa na furaha ya kumjua Bwana. Na umshukuru Mungu siku ya leo kwa neema hii ya kukuwezesha hata kumjua Mungu, kumjua Mungu wa pekee wa kweli. Watu wengine wanaabudu miungu isiyonena, watu wengine wanaabudu sanamu, lakini wewe Mungu amekupa neema ya kumwabudu yeye Mungu ambaye anatafuta watu wa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Hebu mshukuru Mungu kwa neema hii, hata ya kusikia tu ujumbe kama huu. Hebu mshukuru Mungu. Twende mbele za Mungu ukaikamilishe. Tusaidie kusimama katika mwanga. Basi maandiko yanasema penye neno la mfalme pana uponyaji. Hata kama ulikuja na hitaji lolote, amini kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo mbegu ya miujiza, ndio mbegu ya uponyaji. Amini neno la Mungu limetenda kazi ya kuondoa lile tatizo ambalo uliingia nalo. Naamini ya kwamba hilo tatizo limekwisha kwa jina la Yesu. Shangilie Mungu zaidi. Shangilie Mungu.
Zaidi. Haleluya. Tawatamkia maneno haya ya baraka kama neno la Mungu linavyosema. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili. Tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atubariki.